This is what you had to say this time round, the very first Street Sense of the year in regards to our topic this evening. Take a look.
Resolution ni poa juu unakuwaga na target ya kuhit before mwaka ishe. Ndio maana let's say venye ilifika New Year watu walicelebrate sana because kila mtu ako na vitu anataka kuacha na kuna vitu anataka kuanzisha. So kama kuna target unataka kumeet ukiwa na resolution, at least uta aim. Kama una resolutions, it's so bad. Unafaa kuwa hata kama uta achieve, lakini utakuwa na something in mind yenye itakusaidia.
I've made one, not so many, and I believe by the end of 2018, I would have made it. I would have met my resolution. It depends with the person, because people say, oh, new year, new me, I'll do this and that. And then by February, they've forgotten about it. They're doing other things. It's just back to normal. Yeah.
A resolution, I'm still in the process. Lakini si ati na make juu ni kitu watu make yearly, but ana make because it's a new season in my life na into a new dimension. By 2018 kama nitakuwa nimefulfill. Yes, the reason why like a resolution is to work on my challenges, to work on my weaknesses, and to keep me focused and my priorities right.
Hizo resolution ni kitu important sana na ni kitu kila mtu anafaa kuwa nayo. So January ikifika inafaa kuwa kama motivation na you have to reach those resolutions. Personally, mi niko na resolutions zangu na niko sure na I'm trying the best that by the end of the year takuwa nime meet those resolutions.
This year nimekuwa na resolutions. Yeah, I can say I have some resolutions, of which by the end of this year I'm 100% sure with the help of God ndakuwa nimeshai make it zote. Juu slogan yangu this year ni kasonge sana. Gia ni namba 8. Hapa kuna.